Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke? Yaani Yanga imefunga Simba zaidi ya mara 100, hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8, unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wanaoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile hiyo tumefluke. Nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Coast, Red Star, Abajalo, Njunge Njunge. Haipo. Ni wale tu ndio watu wafunga mara nyingi zaidi. Sasa utasemaje hao kuwafunga tumefluke? Nyinyi si mnajua statistics hizi, si mnazo na hizi hawezi pia nayo tajie mie. Si mnazo hizi idadi ya mara tulizowafunga na magoli. Kwa hiyo niwaambie, sio tu tumepanga kushinda ubingwa, lakini kuwafunga wapinzani wetu wa karibu katika kugombea ubingwa ni ishara ya kwenda kushinda taji hili. Lakini niwaambie kwa mechi ya kesho, kama zilivyo mechi zote za ligi kuu, tutakwenda na heshima. Hatuichukulii poa Geita kwa sababu imetoka kufungwa na Namungo. Hatuichukulii kiwepesi kwa sababu Geita imetoka kupanda ligi kuu, ndio first time wanacheza Premier League. Wale ni wapinzani wetu katika mchezo wa kesho. Coaches wetu wanajua hii ni mechi ya ligi kuu. Hakuna dharau. Hakuna. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili. Sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini nasema hebu leo ni focus na wachezaji wawili. Na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala ile compose yake. Kumbuka juzi alicheza central defender. Mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali, na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, Ni kitu nasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yaani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kama shekhe pale ya box ile. Yaani huyu ni pass master. Last week nilisema namfanisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu kwa sababu miaka mingi hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimhakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani Tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back tano, lakini sio zama hizi tena.
Michael, anze na wewe.
Naam.
Kipi cha tofauti mwanzo wa msimu ambacho binafsi umekitazama wewe kwenye raundi ya kwanza, mechi 8 za raundi ya kwanza msimu huu?
Kitu cha kwanza, of course tuanzie ndani ya uwanja, tusianzie nje ya uwanja, kuna mengi.
Ndio. Yeah.
Ndani ya uwanja, kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukiona ni kwamba tumeona kwamba mechi za mikoani ambazo ndo tunasema mara nyingi zinaamua mbio za ubingwa, na tumeona kwamba Simba katoa sare.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuseme sio kwamba katoa sare, ni kwamba kaachia pointi 2.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu unaweza ukaongea sare labda kwamba ni jambo zuri, lakini kwenye hesabu za mbio pointi 2 kadondosha.
Kwenye mahesabu ni pointi 2 zime drop. Yeah.
Lakini pia Azam naye kaachia pointi 2.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni faida kwa Yanga, ingawa Yanga mara nyingi hapati sana shida akicheza na timu yangu ya Kagera Sugar pale Kaitaba, huwa tunamsumbua.
Rekodi zilikuwa zinamfavor sana.
Ndio katika mechi 22 nakuta kashinda kama mechi 18.
Chama lake
Ndio, kwa hiyo kwamba ni mechi za ugenini tumeziona, na bahati nzuri kwamba of course kwamba Simba na Azam wanaanzia mechi mbili za ugenini zote, raundi ya kwanza na raundi ya pili, kwamba Simba jana kapiga mechi ya pili ugenini, lakini na Azam leo ana mechi ya pili ugenini, bado yuko nafika Karatu, Karatu.
Yeah. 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 Na raundi ya pili. Yeah. Yes, anacheza Karatu kwenda Polisi Tanzania.
Kwa ategemea
Iya, sasa hivi nahisi ni Tanga.
Tanga ndo alianza na Coastal.
Mwanzo alianza na Coast.
alianzia Coast na
Sasa
Alianza na
Coast ya
hivi anaenda
Coastal, sasa hivi
Tanga,
Moshi na
anaenda kule
then leo
Polisi.
Karatu.
yupo Karatu na Polisi Tanzania.
Yeah.
Na kwa rekodi unasema labda kwamba Azam kama vile kaingia na tayari na ushindi, kwa ni tu ni Polisi kutafuta ushindi au kutafuta sare kwa rekodi hizo, kwa rekodi.
Kwa mzani ulivyo. Yes.
Lakini pia kitu kingine ambacho mimi kinifurahisha, kuna vijana kwamba ambao walipewa nafasi wengi sana, hasa ukiangalia timu kama Mbeya City ilikuwa na watoto chini ya miaka 21 unaweza kuwaona.
Yeah.
Kagera nayo ilikuwa na watoto kina Kasim under 20 wanacheza,
Yeah.
Ndugu wake Muhilu.
ya Dickson Mwilu, Kasim wacheza. Ukija biashara nayo yenyewe pia kwamba ilikuwa ina chipkizi kina Dennis Nkane unawaona, Shabani Zuberi Ada wacheza.
Dennis Nkane nimemuona na shughuli yake ilikuwa pevu kweli kweli dhidi ya Simba ile.
Ndio unaona, sio tu Dennis Nkane, Shabani Ada, wote hawa ni under 21. Kwa hiyo pamoja kwamba labda hizi timu kubwa.